Ninamwachia Montesi zoezi, ataandikieni, alafu mtakusanya daftari zote. Hakikisheni daftari zinakusanywa. Ambaye hatakusanya daftari kesho atakiona cha moto. Mmesikia? Semeni ndio, alafu msikusanye. Yule ambaye hatakusanya kesho atakiona cha moto. Atakiona nini? Cha moto. Karibu Milanzi.
Asante madam. Japo sio vizuri kumkaribisha mwenye nyumba.
Lakini haukuwepo, ndio wewe kama mgeni kwa sasa.
Ehe, nyinyi hamjaniona? Kaeni. Sasa leo nimefuata wale waliokuwa wanajifanya jeuri. Vichwa sugu wale. Haya, mmoja mmoja naita. Naomba msikilize kwa makini, sawa? Ndio. Okay. Ale njoo. Wewe hapo njoo, ukuwepo. Na wewe umevaa juba utafikiri una heshima, njoo, njoo na wewe ukuwepo wewe. Na wewe Zalena njoo. Sasa wewe, wewe na wewe, nataka muhakikishe maua yote ya hapa shuleni kwenye hivi vitalu vyote yameloa. Yamefanyaje?
Yameloa.
Yaani nikiweka kidole tu pale, yaani kinazama chenyewe. Sawa? Haya, chukua madumu kwenda kachukua madumu nenda kwenye kumwagilia. Kumwagilia. Wewe nifuate ofisini. Nifuate ofisini. Sasa endeleeni kujisomea, sawa?
Ni kama bahari imechafuka, upepo mkali, ghafla usingizi umekata, kabla kuja kuchwa, tumboni njaa kali, kama bahari imechafuka, oh, usingizi umekata, kabla kuja kucha, tumboni njaa kali. Nani anishike mkono, shike mkono, nani anishike,
Ufunge mlango huo kwanza.
nani anishike mkono,
Kaa huko. Unataka kuja wapi huku? Wewe hujui kama ofisi ya wengi hii? Alafu wewe mbona unisikilizi mimi? Eh? Nakwambia kila siku wewe unakuja kuzugazuga hapa hata mara mbili kwa wiki. Eh? Mimi kila siku najitahidi kujaza, yupo, yupo, yupo. Mwisho wa siku atatustukia. Eh? Na akitustukia mimi kibarua changu haka kataoka ukoka kataota ukoka haka. Au wewe unataka mimi niwe mzurulaji? Eh? Mbona wewe mimi nakuheshimu lakini wewe hutaki kunilindia heshima yangu. Kwa nini?
Mwalimu, lakini
Wewe nani mwalimu wako? Wewe hujui jina la kuniita mimi tukiwa mimi na wewe? Eh?
nipa nawe.
Kajina. Kajina yako. Kumbe na wewe unatumiaga kuniita mimi yako. Sikapendi kajina hapo. Nimekataa. Sitaki, sitaki, nimesema nimekataa.
Sawa baby, samahani nimekosea.
Sasa hako ndo kajina kakuniita. Yaani ukiniitaga hapo najihisi kama vile bado dogo dogo. Ehe, hebu niambie ulikuwa wapi wewe siku zote?
Ina maana ujue au unanifanyia visa?
Sijui nini. Hivi wewe mbona uishi kujitetea? Hmm? Mimi nakuelekeza mambo ya maana, Wewe unakaa kuongea ongea tu mambo ya polepole. Hivi ujue ndio maana tunagombanaga sana mimi na wewe. Eh?
Hivi hao unaongea ni kutoka moyoni au unatania? Au ile hela ulionipatia ulinipa ya nini? Au ulinipa nikale nyumbani?
Aya.
Aya. Au nadhani lile tukio tulilofanya ningeweza kupata nguvu za kurudi shuleni kwa uharaka? Au ningekuja hapa ningeshtukiwa kama nimetoa mimba?
Cha unaye nataka kumalizia hadi mwisho eti. Sasa umesikia? Shika hii. Nenda kale hata viepe saa 4. Sawa. Hayo mambo mengine tutakuja kuongea huko huko. Sawa? Umeelewa? Sasa wewe unaondokaje hivyo? Eh? Unaondoka vipi? Mambo gani na wewe tena? Mambo gani unafanyia? Sio sasa.
Milanzi unanuka pombe.
Eh? Wewe za jana hizo. Hizo hapo za jana hizo. Hizo za jana we.
Jamani bibi, unafanya nini tena jamani?
Oh, mjukuu wangu huyo. Mimi nimekaa hapa naona nikitengeneze hiki kisamvu, nikiponde nikichemshe, ili utakavyokuja angalau upike ugali ule. Najua una njaa sana,
Bibi, usifanye hayo yote, mimi nimerudi, acha nifanye. Nitafanya nipumzike bibi yangu.
lakini nilikuwa nakuhurumia tu. Najua toka jana usiku hujala mpaka saa hizi jioni hii.
Ni sawa bibi yangu, lakini kwa hali uliokuwa nayo, hautaki kunihangaikia kwanza mimi. Pumzika bibi yangu, mimi nitafanya kila kitu.
Lakini vipi masomo mjukuu wangu?
Kiukweli namshukuru Mungu sana. Kila kinachopangwa kinaenda vizuri.
Sawa mjukuu wangu, Mungu azidi kukusimamia, kila kitu kiende kama upangavyo. Kama ujuavyo, elimu ndio kitu pekee kitakachokutoa katika haya maisha. Mshike sana elimu, usimwachie.
Sawa bibi yangu, nimekuelewa. Nitazingatia kwa ulioniambia ili nije kuwa msaada hapo mbele kwako.
Faza Mwenda. Habari za asubuhi.
Salama, habari yako?
Mi fresh. Vipi kitoweo leo kipo?
Kitoweo leo bwana hamna, afya yangu leo hairuhusu.
Naona umetulia.
Najisikia uchovu uchovu fulani mwilini. Sijui kwa kesho kesho kutwa inshallah Mungu akipenda.
Basi sawa, ngoja nifike kwa ndugu yangu hapo.
Au sio? Haina shida, baadaye.
Haina noma.
Hapana mwanangu, mimi sijakuita. Ukisikia kulewa bila kunywa ndio huko. Mimi sijakuita. Kuna mtu amepita hapa nilikuwa naongea naye. Vipi?
Nimeadhibiwa na mwalimu.
Na nani? Kisa?
Zile siku mbili sizaenda shuleni zile. Na leo nilivyoenda ndo nimeadhibiwa. Mwili wote hapa unaniuma.
Sasa mwanangu, mpaka inafikia stage unaenda sehemu kwenda kuifuata elimu na unapigwa. Sasa elimu hiyo ina msaada gani kwako wewe? Mimi kama baba yako sijawahi kukupiga hata siku moja mpaka unafikia hiyo hali uliokuwa nayo umri huo ulionao. Unapigwaje na watu huko? We mwenyewe umejisikia furaha gani mwanangu? Hapo tu mimi unanitia majozi mwanangu. Kwani wewe hujui kusoma na kuandika?
Najua.
Sasa kama unajua kusoma na kuandika, wewe unapata tabu gani tena ya kwenda kuifuata elimu? Elimu itakusaidia nini? Sasa kuanzia leo mwanangu, shule basi.
Bwana Milanzi, nimekuita hapa kuna jambo ambalo kidogo linanitatiza. Tabia zako ninazozipokea kutoka huko mitaani zimekuwa ni za hovyo. Umekuwa mlevi wa kupindukia, unavaa hovyo, kubeti wewe, yaani tabia zote ambazo hazipendezi, kana kwamba wewe bado sio mtumishi wa umma. Milanzi, kumbuka wewe ni mtumishi wa umma. Unayoyafanya yanachafua tasnia, yanachafua taaluma yako, unaidhalilisha taaluma yako Milanzi. Na usipojirekebisha inaweza ikaleta athari sana kwenye kazi zako.
Sasa mimi hizi taarifa mbona mpya sana? Yaani ndio kwanza nakusikia wewe. Yaani mimi mageni mageni kwangu. Yaani mimi Mimi sikufiche, mimi yani siko hivyo kabisa.
Na vipi kuhusu jina la Nipa?
Yaani jina pia wamekwambia?
Naomba jibu.
Unajua hilo jina hilo yani hilo jina mimi yani hata mimi mwenyewe silipendi hata kidogo. Yaani silipendi kabisa. Na wanaoniita jina hilo ndio hao waliokuambia huo uongo, waliotunga tunga huo uongo ndio wametunga na jina hilo. Mimi siko hivyo kabisa.
Milanzi, wewe endelea kujitetea, unahisi kwamba unajisafisha kwangu, ila kumbuka atakapokuja kufika mdhibiti ubora hapa shuleni akakuta hizi tabia zinazoendelea mtaani, utakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupoteza kazi yako. Sasa kaa tafakari, je, uko tayari kwenda mtaani kuungana nao walevi? Na fikiria sana jua nilichokuelekeza. Usipokuwa makini unahangaisha familia yako wewe mwenyewe. Mimi nimemaliza, najua ni muda wa darasani Milanzi. Nenda kaendelee na vipindi.
Hey.
Leo tutajimwaga humu ndani, nakwambia.
Nakuambia naoga ndugu yangu leo, yani sikubali kabisa.
Vatican leo. Yaani leo kulewa, kujimwaga kwanza nipo.
Katika siku umenifurahisha mwanangu leo.
Odi odi shemeji.
Oh, shemeji. Karibu shemeji yangu.
Asante asante.
Samahani, naomba nikuchukulie kiti mara.
Hapana hapana shemeji, nimepita tu kwa salimu kidogo.
Ah, shemeji jamani, hata kama salamu. Ndio sikae hata kidogo.
Ah, shemeji yangu, mimi si mwenyeji hapa.
Haya, umeshinda wewe. Shikamoo.
Marahaba, mzima wewe?
Namshukuru Mungu mimi.
Ndiyo, rafiki yangu nimemkuta bwana Milanzi au bado yupo kazini au mizungukoni kwake ukajarudi?
Shemeji, Milanzi wa saizi kweli. Ni mapema sana kumuona hapa. Yeye mida yake ya kurudi ni usiku.
Asante. Sasa mimi nimepita tu kuwapeni kitoweo hiki kidogo.
Oh, asante sana shemeji yangu.
Ehe.
Shemeji ubarikiwe sana.
Amina.
Angalau na mimi nipumzike miogo sasa nile vya mafuta.
Ah, shemeji yangu, yaani wewe leo wakustuka vijinyama kidogo kama hivi shemeji yangu, na wakati sawa rafiki yangu Milanzi ni mwalimu.
Shemeji, huo ualimu ndo unaonitesa mimi. Yaani ni bora hata asingekuwa huyo mfanyakazi. Angalau ingenisaidia mimi kwenda sehemu na kukopa. Lakini saizi kila ninapopita naambiwa mumeo si mfanyakazi, wewe mumeo si mfanyakazi. Wananinyima, wanajua labda natania.
Aisee, pole kwa hilo shemeji yangu. Basi mimi nitakuja niongee na rafiki yangu Milanzi ili tuliweke sawa ili tatizo litaisha shemeji yangu.
Shemeji, wala usijisumbue. Mume wangu mimi haelewi hata kidogo.
Shemeji, hakuna kitu kisichoelewa chini ya ardhi hii tulionayo shemeji yangu. Hilo kae ukijua litaisha.
Haya shemeji yangu, nashukuru.
Haya, sasa mimi sichelewi, nawahi mizungukoni, baadaye nitakuja nitaongea naye rafiki yangu Milanzi.
Sawa shemeji, karibu.
Haya, asante.
Asante. Unajisikiaje hapo? Unakula chakula hata hujui kimetoka wapi, na wewe ndo mwanaume humu ndani.
Sasa ng'ombe kumetoka wapi ya nini? Oh, ukuta chakula zibua. Mambo kimetoka wapi utajua wenyewe mbele huko. Tumbo alichagui wewe.
Hivi tutaishi haya maisha mpaka lini?
Maisha gani tena? Hmm?
Unaona mbona unapendaga kuharibu haribu mudi ya chakula? Au mwenzangu umeshiba jikoni huko kwa kuchomboa chomboa?
Bwana, haya maisha ya kuombaomba mimi nimeshayachoka. Kama imeshindikana, wewe nipe talaka, mimi narudi zangu kwetu. Wewe mwanaume gani? Huuelewi. Tumeshindwa kukaa na watoto hapa, tumewapeleka kwa bibi yao. Angalau tu kufichwa aibu. Lakini wapi? Hushtuki. Ndo kwanza unachanganyia. Kule kwenyewe hata msaada kidogo peleke. Hivyo mwanaume, unajielewa kweli wewe?
Nongwa hiyo. Nongwa itakumaliza hiyo mke wangu.
Nongwa eh?
Nongwa hiyo. Kama ulikuwa hujui nongwa, yaani unasikia sikia tu nongwa nongwa, ndio hiyo. Kula ugali huu. Hivi wewe, mimi labda nikuulize. Wewe tu ndio unione mimi sina maana. Wakati mimi mtaani huko kote huko ananiimba imba huko. Star mimi.
Wengi wapenda wazembe, lakini hukataa kuzaa wazembe. Na siku zote kichaa uchekesha hakiwa atoki kwenye familia yako. Sawa. Mimi nitafanya kile ambacho kielewa.
Ongea huyu. Yaani kama chiriku kuna kwanza huko huyu ataanza chokwe chokwe. Ngezibue. Hayo.
Ni kama bahari imechafuka, upepo mkali, ghafla usingizi umekata, kabla kuja kuchwa, tumboni njaa kali, kama bahari imechafuka,